Asanti sana andũ a Kirinyaga Ngai kũrĩ akuo. Ha marĩtwa ngetwo Wahome Wamatinga, Senator wa Nyeri County, kũrĩa kahũa gakũragio. Asanteni sana.
Habari ya watu wa Kirinyaga. Naitwa Bogu Wainaina kutoka Othaya, pale tunakuza kahawa. Asanteni sana.
Hamjambo, mimi naitwa Alexander Munyi Mundigi, senator wa Embu County. Mimi ni vice chairperson wa Agriculture, Livestock and Blue Economy. Tunajua rais wetu kahawa ilikuwa 60 na saa hii ni 140, 150, ni sawa? Si tumesema tutaipa rais tamu yake ya pili. Nataka munionyeshe na mkono harambee! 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 William Ruto harambee! Mungu wa Abrahamu, wa Isaka, wa Yakobo ampe baraka. Asante.
Kirinyaga hoye! Kirinyaga hoye! Wakulima wa kahawa hoye! Jina langu ni Duncan Maina wa Mathenge, mbunge wa Nyeri Town. Na mimi ndio mwenyekiti wa kongamano ama caucus ya wabunge wenye wamechaguliwa katika maeneo yote ya bunge na counties kwenye kahawa inauzwa. Na sisi tunamshukuru Rais William Ruto kwa sababu kupitia kwa uongozi wake, huu ni mwaka wa tatu tangu bei ya mapato ya kahawa imeendelea kuongezeka. Na huo ndio uamuzi ilitubidi tufanye. Aidha tusimamie soko ama tuende juu ya magari tukafanye siasa. Aidha tuangalie maneno ya subsidized fertilizer ama tuende juu ya magari tufanye siasa. Na ya mwisho tulete seedlings, ndio zile kahawa mzee miaka 60 na zaidi muweze kupanga upya, kupanda upya. Tuendelee kwa hiyo mwenendo. Tumekubaliana. Tumekubaliana. Na sisi tutakumbuka pale tulitendwa mema. Asanteni sana wakulima wa Kirinyaga.
Wakulima hoye! Wakulima hoye! Mi naitwa Mary Mainge, mi nimetoka Mwea constituency, mi ndio mbunge wa Mwea constituency. Your Excellency, my introduction will not be complete if I don't talk about rice. Mimi ni mkulima wa mchele na mimi nimetoka mahali ya kulima mchele. I want to thank you for two things. I want you to thank you for Kemri Kirinyaga Referral Hospital. I want to confirm to you that the contractor, I was there yesterday and the contractor is on site. The people of Mwea have asked me to thank you for that. I also want to thank you for all the roads because all the contractors are on site. But I was asked to ask for two things. National Irrigation Authority, they do not have machinery. Kindly just allocate some money for a few machines for National Irrigation Authority, and we will be able to do a few things with the on-farm roads. Mr. President, I want to ask you to waive a bill for a group in Morindoko. It's called Morindoko Irrigation Water Project. It's only 2 million. 2 million shillings owed to Alma. Please, please waive it for them. I also, please give me a break. Hello? I also want to ask you to waive a bill to National Irrigation Authority owed to the National Irrigation Authority owed by Mwea farmers, about 120 million. I know it was done in 2017. Mr. President, you can do it again, and the people, the farmers of Mwea will be grateful. Mr. President, I also want to ask you, on Saturday we had KNTC come for rice. They came for 6,000 bags. We have a balance of 40,000 bags. Kindly ask them to come for it and to pay for it. I thank you, Mr. President, and all the farmers of this country.
Wakulima hoye! Wakulima hoye! Asanteni, asanteni. Wakulima hoye! Wakulima hoye! Asanteni, asanteni, asanteni. Your Excellency, kwa majina naitwa Gachoki Gitari, MP wa Kirinyaga Central. Your Excellency, niko na ndoto, ndio unaona watu nasukuma na wao, lakini ombi moja tu, sababu sitaki kuongea sana. Your Excellency, kama baba yetu, wewe ni baba, ongea kitu ya madeni, wakulima wapone. I'm aware, Your Excellency, there was the first 2 billion, Kirinyaga was not captured. And I know there is another 2 billion within the budget. Ombi langu, Your Excellency, sema kitu hapa leo, Kirinyaga wakulima wapone. Asanteni.